Ndugu yangu, umebarikiwa sana. Tumekuwa pamoja kwenye part 1, part 2 na leo tunaingia part 3 ya episode moja bora kabisa kuwahi kutokea wiki hii. Endelea kufuatilia na endelea kujifunza tunapoendelea na mwendelezo wa masomo yetu. Umebarikiwa sana. Hakika wewe ni wa baraka. Usiache kushare na mtu mwingine. Karibu tujifunze. Amen.
Unapomwombea mtu mwenye uhitaji ambao unaweza ukameet, you are not walking in God's pattern. Sijui si kama elewa, eh? And let me read something after rudi hapa tena. Ngoja nikusomee kitu kwenye Yohana ameelezea vizuri. Waraka wa kwanza Yohana. Waraka wa kwanza Yohana. Kuna kitu mtu anajifunza hiki kitu hapa kweli? Sawa. Waraka wa kwanza Yohana mstari wa sura ya 3 mstari wa 16 soma mpaka 18. Akasema katika hili tumelifahamu pendo kwa kuwa yeye, angalia, inaanza na how God does and then we copy how we walk. Tumelifahamu pendo kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Unaona God walking love, eh? Alitoa uhai wake kwa, is that a sacrifice? Yes. Is that considering other people? Yes. Anasema na sisi imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Now, anaenda kwenye practical experience. How do we do it? Tunatoaje uhai wetu kwa ajili ya wengine? Angalia 17. Mtu akiwa na riziki ya dunia. Ni mahitaji ya kawaida, eh? Kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia. Amesema ana riziki ya dunia. Ni tofauti wakati hauna. Lakini hapa ana riziki ya dunia. Ambapo kusoma Kiingereza anatumia nini? World's good. Basically, kwenye Yakobo angesemaje? Anasema yuko uchi na hana nini? Chakula. Sawa, eh? Ni requirements za kibinadamu for survival. Akasema akamzuilia huruma yake. Anasemaje? Upendo, eh? Upendo wa Mungu akaaje ndani yake huyo? Sema umekaa vibaya. Anasemaje? Watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli, au ambayo ni kweli. The same thing ambayo James alikuwa anahubiri. Tuko sawa, eh? The same thing ambayo James alikuwa anahubiri. Because James not against Paul. He actually endorsing what Paul is preaching and what John is preaching. Kwamba jamani, upendo wa Mungu ambao tumepokea kwa imani, tunaweza kuendelea, eh? Yeah. Kwa upendo wa Mungu unatufundisha kwamba we need to walk in love just like God walks in love toward us. Kwa tukisoma kwenye mstari wa kwenda kwenye Yakobo sasa, anasema mstari wa 17, vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Umeelewa maana yake? Maana yake we are not seeing it expressed. Mstari wa 18 anasemaje? Lakini mtu atasema, una mtu atasema, eh? Hajasema Mungu atasema, ameanza na mtu atasema. Lakini mtu atasema wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya nini? Ya matendo yangu. Umeona, nionyeshe imani. Ni watu wanaonyeshana, eh? People can see that. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, utaona. Tukiangalia uso wako tutajua kwamba unamwamini Mungu. Lakini you can express that you have God by works. Anasemaje? Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Akasema, in fact ametumia mfano hapa, akasema wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. But what do they do? Pamoja na kuamini na kutetemeka. Okay, anasema lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu. Actually Kiingereza ametumia oh vain man. Vain maana yake hapa nini? Without works. Not without faith. Without works. Anaita ni vain. Vain maana yake it doesn't express. Ameelezea hapo. Asemaje? Oh vain man, that faith without work is dead. Now let me ask you a question. Dead in the eyes of God or in the eyes of men? Watu wanaona, hawaoni ikiwa alive. Kwa maana yake matendo, imani yetu haionekani ikiwa inaishi kwa sababu hatu express kwenye nini? Kwenye namna tunavyoenenda.
Sawa eh? Mstari wa 21 anasemaje? Aha, sasa tukasema hapa Kiswahili kinasema hivi kwamba imani pasipo matendo haizai. Kiingereza ametumia neno dead. Kwa walipotafsiri neno dead wakaweka haizai, kwa without fruit. Okay. Mstari wa 21 tulidiscuss wiki iliyopita, wasemaje? Je, baba yetu Ibrahim hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Tukasema alipomtoa Isaka ilikuwa ni expression ya imani yake kwenye sura ya 15. 22 ni kudhihirisha kwamba I really believe God can raise the dead. Na Abraham angeachwa pale angemchinja yule mtoto. He was ready for it. Kwa sababu tulisoma ya kwamba he already believed God that raised from the dead. Kwa sababu ameshaona, ana imani katika Mungu. Kwa hiyo alikuwa anatenda. Na tumesema practically mtu wa kwanza aliyekuwa anaiona imani ya Ibrahim ni nani? Mwanae Isaka. Tudiscuss vizuri eh? Mwanae Isaka. Maana ndiye aliyeuliza mwana kondoo yuko wapi? Na Isaka ilikuwa ni rahisi ku catch faith kwa sababu aliona babake akipractice. Si ndio eh? Actually na Yakobo pia the same. Na ndo maana Mungu kwa Wayahudi alikuwa anajitambulisha kama Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Maana yake they obtained the same promise, wote watatu. Walihubiriwa the same message. Na in fact nimewahi kufanya uchambuzi, ukiangalia maneno aliyoambiwa yanafanana karibia kila kitu. Sawa eh? Yes. Zote ilikuwa ni ahadi za multiplication, multiplication, land, multiplication, land, multiplication. Alafu ambaye zina maana katika Kristo. Alafu mstari wa 20 ngapi? 22 asemaje? Waona kwamba imani ilitenda kazi. Yakobo 2:22. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo. Sasa hii ukamilifu sio kwamba haikuwepo, sababu Mungu akizungumza neno ukamilifu, maana yake it is doing something to show something. Sawa eh? Sawa. Angalia mstari 23 anasemaje? Maandiko yale yakatimizwa. Yapi? Mwanzo 15 mstari wa 6. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Maandiko hayo yalitimizwa sura ya ngapi? Maandiko yaliyotimizwa ni sura ya 15. Sehemu ambayo maandiko hayo yalitimizwa ni sura ya ngapi? 22. It means 22 inaeleza the works of faith ambayo ilikuwepo before. Hata kama unajua kupangilia story, huwezi kuanza 22 kabla ya 15. Au nyewe mnaonaje? Kwamba unaanza kwanza 15 alafu unaenda 22. So there was works because there was faith iliyotangulia. 24 anasemaje? Mwaona ya kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Now pay attention to that. Tunaweza tukasema hii sio Mungu anavyohesabiwa watu namna hiyo. Kwa anayehesabu hapa ni Mungu au watu? Anayehesabu kwa imani huhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake, ni nani? Ni Mungu? Ni mwanadamu? Kwa sababu basically mtu akiamini sasa hivi akafa na hajaonyesha matendo yoyote, ngoja tutumie tu lugha ambayo tumezoea, aende mbinguni. Unajua eh? Nikifa sasa, nikishasema sasa hivi ndo mmenihubiria injili hapo nikaamini, alafu ukafa, unaenda mbinguni? Lakini hujafanya matendo yoyote. Yule mwizi msalabani atajibu siku ile. Siku moja alikuwa na Wakristo, sijarudi nyuma. Wajua uongo kila mtu anaweza kuhubiri, wala hitaji mtu kuwa darasani. Uongo eh? Mfahamu Whozu? Whozu. Kwa nyewe mnaishi dunia gani? Mnamfahamu Whozu? Nani anamfahamu Whozu?
Was the character, the person, artist.
Mwimbaji anaitwa Whozu basi. Whozu, eh? Mtu mmoja peke yake ameokoka kwenye ile eneo ni mama hapa. Na wewe unamfahamu Whozu? Unafahamu Whozu?
Mtumishi wa Bwana, unaimba praise unajua kanisani. Unafahamu Whozu? Unafahamu Whozu? Unafahamu Whozu? Mama unamfahamu Whozu? Wewe unamfahamu Whozu? Na mimi namfahamu. Mama, mbinguni moja kwa moja. Maonyesha picha. Okay, aliimba wimbo mmoja akasema uendi mbinguni. Uendi mbinguni. Kwenye wimbo ana display ya kwamba watu hawataenda mbinguni kwa sababu matendo yao ni nini? Mabaya. Actually, that's what pastors preach and Whozu also preach that. Kwa ule ni wimbo wa dini. Lakini ni wimbo wa nini? False teaching. Na hapo Whozu anajua amefanya utumishi. Anajua ameimba wimbo mmoja wa dini unaitwa nini? Uendi mbinguni. Mimi nakumbuka chorus tu, uendi mbinguni. Details sikumbuki. Umeona eh? Zamani nilikuwa nazikariri, sasa hivi sina muda wa kukariri kwa kweli. Mambo ni mengi.
Kwa hiyo analifaa dhambi fulani au nini? Analifaa dhambi fulani.
Alivaa dhambi mbalimbali, kumedanganya, sijui nini. Siku moja nilikuwa kwenye basi naenda Moro, naenda Mbeya. Akawekwa. Unajua na nyimbo zinapita pale. Nikasikia uendi mbinguni, nikasema namwangalia. Sasa amesema hatuendi mbinguni. Sio akaonyesha watu wanavyoibia, wanavyofanya nini na nini kwamba sasa imagine those who believe that. Ndio watu wangapi wanaona ameimba injili pale?
2.4 million. YouTube imeandikwa.
Mtu ameenda kucheki watu wameangalia 2.4 million. Na ukicheki comment wanaonyesha, usiangalie saa comment muda wataonyesha ya kwamba kwenda mbinguni ni ngumu.
Eh,
Kwa hiyo that watu wanaweza wakamcheka, lakini he had the concept from his local church. Kwa hiyo hicho ndo anachohubiri, ndio anachoamini, hata kama amewekwa kwenye wimbo, ndio anachoamini. Kwa hiyo tulikuwa mpaka tumefika huko. Sasa ametokaje huko?
Kwa tunaongea Yakobo 2:23 in relation to Mwanzo.
Aha, kwa hiyo tulikuwa wapi? Bado sijakamata. Tulikuwa wapi?
Maria Magdalena.
Jacob, mtumishi kasema Maria Magdalena. Sasa ametoka wapi huko? Karudi nyuma sana. Mtumishi, Whozu amekuvuruga tayari. Kakwambia uendi mbinguni. Anasema mwaona kuwa 24 kuwa mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Tushaona nani anazungumziwa hapa, kwa sababu tangu mwanzo he was not including God kwenye kuokoa, kwenye kuhesabu. He was talking about community, wale watu. Nionyeshe, nikuonyeshe, si ndio? Show me, I show you. He is talking about the walk among men. Iko sawa eh? Nionyeshe, tukuonyeshe. Yaweza kumuokoa nani mwenye uhitaji. Kwa anasema hivi, anasema maona kwamba kwa ukienda 25 baki mistari miwili tutamaliza leo, haleluya. Baki mistari miwili. 25 inasemaje? Vivyo hivyo na Rahabu. Tumeanza na Ibrahim tumeelewa eh? Akaibuka na Rahabu. Ama shangaa huyu mwanamke hawajawahi kumbadilisha, wanamuitaka tu Rahabu yule kahaba. Hana hata surname. Vivyo hivyo Rahabu yule kahaba naye.
Gender.
Issue eh? Wayahudi hawajambadilisha. Ni Rahabu yule kahaba. Hajawahi kumbadilisha. Kwa hivyo hivyo uzuri mmoja amehesabiwa haki. Kuna usalama. Vivyo hivyo Rahabu yule kahaba naye hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine. Angalia, nani alimuhesabu kuwa na haki, alafu ilikuwa ni haki gani? Basically, haki hapa ni haki ya kuishi, sababu alitakiwa kufa kama watu wa Yeriko wengine. Sio haki ipatikanayo kwa imani, kwa sababu tayari alionyesha kwamba alimwamini Mungu. Na tunaweza tukasoma hiyo kwenye Yoshua 2. Iko very clear akamba huyu mwanamke alibelieve, that's why he took the action. Si ndio eh? She believed, then she took the action. Hakutook action so that she can be justified by God.
Alimalizana na Mungu. In fact, tutaona ya kwamba watu wengine walisikia habari za Mungu wa Israel na wenyewe mioyo yao iliyeyuka, lakini response yao ilikuwa tofauti, then they died because of that. Lakini huyu mwanamke alikuwa na a different response. Kwa hiyo ilimuokoa yeye, sio kumwamini Mungu. Kwa ajili ya nani? Wapelelezi. Sawa eh? Akasema maana, akasemaje? Haikuhesabiwa kwa haki kwa matendo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine. Na walio na confirm faith yake, it was not God, ni wale wajumbe. Akasema kwa hiyo akakubali kuwatunza, akakubali kuwaacha mpaka asubuhi, mpaka sijui usiku, akawashusha, then ikamuokoa. Sio kwenda mbinguni. Don't quote that. Ni nini? Distraction. Sawa eh? Sawa. Now you can think of wide kwa ajili ya matendo. Hivi mwamini huwa anatumia mfano huu. In fact anatakiwa kutoiba. Si ndio? Okay, akiiba Kariakoo akaonekana akipigwa hafi kwa sababu amehesabiwa haki mbele za Mungu. Atakufa vizuri sana. Lakini asingeiba, angeepuka na hicho kifo. Si ndio eh? Si ndio eh? Okay, watasema huyu jamani mwenye haki wa Mungu msimuue. Baada ya kukwapua simu ya mtu Kariakoo, atakufa akiwa mwenye haki wa Mungu. Mama anajiuliza ataenda jehanamu? Okay, tena tukacheki story ya huyu mama kama developing story. How did he conclude kwa kutumia mstari mmoja? Sawa eh? Alafu I'll show you some things alafu tuta close. Joshua 2 mstari wa kwanza hadi 15. Joshua chapter 2 verse 1 to 15. Anasema Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kuipeleleza. Akawaambia, endeni mkatazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Au Rahabu ameanzia hapa eh? Anasema Wayahudi. You know, there are so much stories ambazo zinawafundisha Wayahudi hawaelewagi tu. Do you know how wapelelezi walienda kulala kwa kahaba? Practically Wayahudi walitakiwa wafanyeje watu wakirudi? Tuendelee kwanza. Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama watu wawili wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kupeleleza nchi. Yule mwanamke akawatwaa wale watu wawili akawaficha. Akasema, naam, wale watu walikuja kwangu. In fact huyu mwanamke ni muongo hapa. Kwa sio kahaba tu, ni muongo pia. Lakini ni mwenye haki hapa. Amehesabiwa haki. Lakini sikujua alikotoka. She's lying, eh? Sasa nikuulize, hii ilikuwa ni hekima au ilikuwa ni uongo?
Katumia hekima.
Ni hekima au uongo?
Huo ndio uongo.
Ni uongo, eh? Ni uongo kwanza, huo uongo. Alafu lengo la uongo
Lengo la uongo lilikuwa kuokoa wengine, kwa tutasema hekima, but initially ni uongo completely.
ni uongo. Kwa watu wakasema kutafuta mume wako anataka kumuua, na mume wako amejifukia sehemu kwenye nyumbani. Na ameshika silaha na wamepanga kumuua, wanamtaka yeye tu. Akasema, yuko wapi? Yuko wapi? Akasema, mimi nimeokoka.
Huyu hapa.
Unaona hapa? Unaona hapa jamani? Najua kuna walokole wanasema mtumishi unafundisha watu uongo. No. There is a reason you go above when you become a believer. You don't define the thing with sin or not sin. Kwa sababu tayari uko above sin. Unaangalia right and wrong. Is this the right thing? Tujiulize swali. Alichokifanya jambo sahihi? Kwa hiyo swali la kuuliza ni dhambi au si dhambi, hiyo swali la kitoto. The more unavyomature kama Mkristo, unaangalia is it right or not right.
Na Paulo akasema vitu vyote ni halisi kwangu, lakini si, vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Maana I now look at things, it can actually be good and still I don't do as a believer. Sio mbaya tu, inaweza ikawa jambo zuri, kila mtu anapigia makofi mjini, but I don't do. Kwa mfano akasema kama ni kila nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu ikamkwaza ndugu yangu, kula ni kitu kizuri, hasa ukiwa Masai, nyama. Unakumbuka iliyotolewa sadaka kwa sanamu, kwa sababu kuna mtu mwingine ni mchanga tayari anaanza kuenenda kwa upendo, eh? Ni kila anaweza akaniiga kesho kwa sababu ya conscience, akienda kula kile chakula kitamu dhuru, kwa sababu imani yake haijakomaa, imani yake ni dhaifu, kwa maana kuna conscience alionayo, labda mafundisho manyonge aliyosikia. Unajua kama mafundisho manyonge ina attract the enemy to destroy you. Ndio maana kuna mafundisho ni mabaya, nasema ni mabaya kuliko tabia mbaya. The moment unapofundisha actually una attract the devil to destroy people. Ni milango ya adui kuathiri watu. Mafundisho. Mafundisho. So kwa sababu wamefundishwa mafundisho, kwa mfano when you teach the law, sin consciousness, watu wanatengeneza mazingira ya kuvamiwa na mapepo kirahisi. Sijui kama unaelewa, eh? Kwa nini? Kwa sababu they always see God is against them, God is doing something, devil anatake advantage. Ili useme this can be God. Mungu ananifundisha patience na anakupa ugonjwa ili akufundisha nini? Unyenyekevu. So Mungu anataka kunipima, ananijaribu. Kwa Mungu anakuletea na unachukua fundisho kwa nani? Kwa Ayubu. Naona hamanalo bila kusoma mpaka Ayubu 42. Unakoma anasema Mungu nataka kuniambia nini? Jamaa anachochea tu. Sasa Mungu ananiambia nini hapo? Baada ya kusema toka pepo. Sema ngoja bwana. Mungu kwa nini umeyaru? Tuache kwanza hivyo. Kwa hiyo instead of using authority, you are now unasema una plead with God. Una plead, unamwambia Mungu angalia. Najua kuna kitu unanifundisha. Nifungue macho nione. Mwezi wa kwanza nataka kufunguliwa, nipe macho nione. Utaona. Chini. Nasema Bwana ametoa. Tutatumia mistari ya Ayubu tena. Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Hatari sana. Kwa hiyo there is like when you grow, you judge things, is it right? Is it according to the plan of God? Not is it sin or not sin? You grow from that.